Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kero yetu tulionayo mojawapo hapa tulionayo ni maji. Hatuna maji kabisa. Kwa shule hii ilivyo mandhari mazuri namna hii, tunaomba sana utuletee bomba ya maji. Asante sana Mheshimiwa.
Kwa majina naitwa Adam Lugano Mwakamalisia, diwani wa kata ya Lwanjilo. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, binafsi wananchi wa kata ya Lwanjilo wana shukrani kubwa kwako wewe na kwa Mheshimiwa Rais pamoja na Mheshimiwa Oran Manase Njeza kwa kazi kubwa iliyofanyika kwenye eneo letu hili kutujengea shule ya sekondari ya Lwanjilo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, kata yetu ya Lwanjilo watoto wetu walikuwa wanasafiri umbali mrefu kwenda kupata elimu, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, wametuona wananchi wa kata ya Lwanjilo na kutuletea fedha zaidi ya milioni 580 ambayo umeona majengo sasa hivi yako kwenye hatua ya umaliziaji. Tunawashukuru sana, tunakushukuru kwa dhati, kwa dhati kutoka kwenye sakafu ya moyo wetu. Mimi kama diwani kwa niaba yao tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri iliyofanyika. Hakika na sisi Lwanjilo tunaamini tutaenda kutoa watumishi wazuri.
Sisi katika halmashauri yetu, mbunge pamoja na kamati yetu ya fedha, tunafikiri tuwe na mpango mpana kuhusiana na shule hii, kwa sababu kata hii ina shule moja ya msingi kama sikosei, si ndio kweli? Ndio wananchi eh? Kwa mfano wakimaliza darasa la saba, uwezekano wao wa kufanya hii shule waijaze wao wenyewe inaweza ikawa ni ngumu. Ukweli uongo? Kwa mpango wetu ni kwamba tutekeleze namna ya kuweza kuwa na shule hii ikawa ni shule ya bweni. Kwa mpango wetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni namna ya kuplani na ukituweza kutuunga mkono kwa maana ya kutuombea maombi maalum ili tuweze kupata bweni katika eneo hili, lakini katika mpango yetu ya fedha inayokuja na sisi tutaweka angalau hata bweni moja. Kisha weka bweni moja, tutaweza kupata wanafunzi kutoka maeneo tofauti tofauti. Na tukifanya hivyo eneo hili litachangamka, watu watachanganyikana na watu wataongezeka, na Lwanjilo na Ilowero kwa ujumla itaweza kuwa imechangamka na Mbeya itakuwa imeendelea juu. Ilowero hoye! Lakini pia wana shule yao ile ambayo katika mwaka wa fedha uliopita huu, amini ambao tunanao, tumewaletea shilingi milioni 10. Na fedha hizo zimeshafanya kazi na mambo yamekaa vizuri. Ukweli uongo, Mheshimiwa Diwani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mipango ya halmashauri kwa shule hii ambayo ni nzuri sana ndio hiyo. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini kwa mfano kama sasa hivi tunatoka tunaanza Januari, tunafanyaje? Kwa sababu kama mpango ya wenzetu wa maji ndio wanaweka kwenye bajeti mwaka wa fedha unaokuja. Mimi nafikiri Mheshimiwa Mbunge, mwenyekiti wa halmashauri yupo na mimi nipo. Kikao cha fedha tunachokuja tuone kujadiliana namna ya kupata maji kutoka kwenye chanzo cha pale chini, ili maji ya pampu tukichimba kisima kikubwa hapa kidogo yakapampiwa akaja hapa, wakati tunasubiri mradi mkubwa huo wa RUWASA, ili maji yafike hapa na shughuli iweze kuendelea vizuri.
Msukumo wa sisi kama wilaya, kama mkoa, zile pesa alizoahidi waziri wa ujenzi ili zije zituokoe, ziokoe na hawa wananchi. Uchumi wao kwa kweli wenzetu ni mkubwa mno. Inawezekana hawa wana makarasha, inawezekana hawa wana machimbo ya madini, na diwani hajasema tu ya kwamba inawezekana wengine saa hizi wanachakarika huko kuokoteza okoteza. Lakini namshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais kwa kweli, hii shule ni kitinda mimba kwa shule zetu za kata. Hii ndiyo ilikuwa kata peke yake iliyobaki, na ametujengea kwa vile ni kitinda mimba, ameipa upendeleo. Nimshukuru mkurugenzi, amefanya kazi kubwa mno. Hata pesa anayotaja mimi naiona ni kama ndogo kiangalia na uzuri wa shule, lakini kwa jinsi mkurugenzi wetu alivyo, akiona mahali panapelea anatoa hata za kwake mfukoni kuhakikisha kuwa kazi inakuwa nzuri zaidi. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakushukuru, unasimamia vizuri sana sana. Kwa hiyo tunakushukuru na timu yako yote kwa kweli mtetende, lakini najua yote hayo ni maelekezo ya kwako Mheshimiwa RC. Tunakuomba sana sana hizi barabara mbili. Wananchi hawajasema kwa vile mimi nilishawaambia kwamba nimeongea na mwenyekiti wangu wa bodi ya barabara, hela zimetoka, nikataja na hela kabisa zilizotoka milioni 700. Lakini kwa hiyo na hiyo barabara ya Mbirwa nikasema nayo pesa Mheshimiwa RC ameshaielekeza TARURA, pesa zimetoka. Kwa hiyo nakuomba babu tuokoe.
Tutakwenda kuyafanyia kazi kwa karibu kwa mujibu wa Namna ambavyo tunavyoshirikiana kwenye kikao chetu cha road board. Lakini jambo lingine ambalo ningependa niwasisitizieni kwamba muendelee kufanya kazi kwa bidii, na sisi kama viongozi kazi yetu ni kuleta huduma. Swala la maji tunakwenda kulivalia njuga, lazima maji yapatikane hapa Lwanjilo. Lakini jambo lingine ni kwamba shule hii ni vyema iwe shule maalum kwa mkoa wetu, miongoni mwa shule nzuri best, na hii nayo tunahitaji. Huko mbele inabidi tuanze kujenga na nyumba za walimu ambazo ni muhimu sana kwa shule hii, kwa sababu tutakuwa na bweni, lazima tuwe na nyumba ya mwalimu. Kwa hiyo tunapopanga budget tuweke na nyumba ya mwalimu. Tunajenga bweni lakini na nyumba ya mwalimu. Na swala lingine ndugu zanguni, hizi fedha hapa zimetolewa milioni 500 takriban na 80 na kitu. Ni fedha nyingi sana. Na huduma hii ya shule maana yake inakuja kuchangamsha mji huu. Sasa wale ambao wanaweza kutengeneza stationaries hapa, vibanda vya kutengeneza, kuprint makaratasi na kufanya nini, ndio muda wake sasa. Kwa sababu hii shule itakuwa inaweza kuhudumia watu wengi wa aina tofauti tofauti. Na kama itakuwa ni ya bweni, basi hapo lazima tuwe na kasoko kadogo ili watu wakitoka hapa wanakuja wanunua mahitaji yao wanarudi shuleni. Kwa hiyo mjipange, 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 ndio fursa. Inavyoletwa shule ni fursa kubwa kwenu. Shule kama hii huwezi kukaa bila maji hapa, na huwezi kufanya swala la maabara ya kemia, biolojia na fizikia bila kuwa na maji. Utafanyaje titration hapa kama maji hamna? Lazima kuwepo na maji ili shule iweze kwenda vizuri. Kwa hilo kwa kweli niwapongeze sana halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Mmefanya vizuri na mmepanga vizuri. Na hili swala la bweni, kwa kweli bweni wekeni kwenye utaratibu, mlijenge bweni haraka ili wanafunzi wa kutoka sasa hii shule iwe kama shule maalum kwamba ya halmashauri ya wilaya Mbeya. Ukiona ile shule ya pale ya Galijembe na hii hapa tukiweka vizuri na hizo shule nyingine form 5 na 6 ambayo mwenyekiti amesema yuko kule Inyala, maana yake ni kwamba tutakuwa tumefanya jambo jema zaidi. Sasa bweni lijengwe kama mlivyokubaliana, lakini swala la maji hili lianze mara moja kuanzia leo na kuendelea, ili mwezi wa kwanza wanafunzi wanapofika hapa wakute maji. Lakini swala la bweni kwa kweli ni swala la kuhangaika nalo haraka. Tunatakiwa tuwe na bweni la haraka ili wanafunzi wengine wa kutoka halmashauri zingine waletwe hapa. Mkoa wetu watoto wengi sana wamefaulu. Nchi nzima zaidi ya milioni 1 na ngapi wamefaulu nchi nzima. Sasa mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa ambayo imefaulisha watoto wengi sana wa darasa la 7. Sasa hawa watoto tungetamani haya madarasa 8 yawe na watoto hapa. Sasa huu mpango uanze mara moja wa bweni, lakini na kule pia swala la maji liwe swala la dharura na la haraka.